Yeah.
Anakuambia yani ule ufunguzi tu wa michuano hii itakuwa mithili ya kombe la dunia.
Yeah, bila shaka kwa sababu huu ni mchakato ambao CAF kwa kushirikiana na FIFA ndio ni ndoto yao kuona mpira wa Afrika ukikua, haswa kuvutia baadhi ya watu ulimwenguni, na ndio maana unaweza kuona nguvu kubwa sana imetumika kuweza kuiandaa michuano hii, kwa sababu hata wadhamini wenyewe wanatoka nchini Saudi Arabia, nchi ambayo imeamua kuwekeza katika mpira wa miguu duniani.
Ndio. Yeah.
Na mimi binafsi sina shaka na maandalizi ya Simba.
Yeah.
Nimekuwa nikihudhuria michezo mingi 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 sana ya Simba ya kimataifa tokea nikiwa mdogo. Nimeona shauku yao ya viongozi ambao walikuwepo wakati ule na hata hivi sasa, kwamba linapokuja swala la kimataifa Simba anakuwa yuko tofauti. Kwanza amekuwa ni msikivu, amekuwa pia akitoa ushirikiano mzuri wa watu ambao wanafahamu namna ya kuandaa michuano hii ya kimataifa kwa upande wa vilabu barani Afrika, kwa maana ya watu ambao wapo ndani ya TFF, watu wote ambao wanajua namna ya kuandaa michezo hii huwa wanashirikiana vizuri na wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo hiki ambacho anachokizungumza Try Again kwamba hii itaweza ikawa ni mithili ya kombe la dunia, sawa, inawezekana isifikie huko, lakini angalau robo tatu ikafikia katika maandalizi yao, kwa sababu mkono wa FIFA upo ndani, mkono wa CAF upo ndani. Kwa hiyo mimi naamini kwamba itakuwa ni mchezo mzuri wa ufunguzi na wenye maandalizi mazuri kutokana na uzoefu wa Simba katika michuano ya klabu barani Afrika, lakini pia ule utayari wa viongozi wao ambao tokea zamani wamekuwa nao katika michuano ya vilabu barani Afrika.
Unajua Super League ilitaka kuanzishwa Europe ikashindikana.
Yeah.
Amerika bado, Asia bado. Macho ya watu wote duniani itakuwa Afrika kuona jinsi gani ambavyo Super League inafanikiwa, na tunaamini maandalizi, kila kitu kitakuwa ni bora kuliko hata CAF Champions League.
Okay.
Kwa hiyo ndo pale unapoona shauku inapopatikana kwamba tunategemea kwamba haya mashindano yatakuwa ni makubwa na yana mvuto kweli kweli. Kwa hiyo nadhani katika upande wa pesa tumeona washindi na washiriki watapata donge nono. So katika hilo nadhani hakuna wasiwasi wowote. Tunasubiri performance uwanjani. Timu zote 8, kwa sababu timu zote zina quality. Au Enyimba tunajua quality yao, sijui Petro de Luanda tunajua quality yao, Mamelodi Sundowns, Al Ahly, Wydad Casablanca, hao wote tunajua quality waliokuwa nayo. Simba wao wenyewe pia tunajua quality waliokuwa nayo. So tutarajie kuona mashindano mazuri sana nadhani this time.
Umeziona jezi lakini?
Unajua issue ni moja. Mkitengeneza jezi mbaya, mjua hampati pesa. Viongozi wa Simba na mtu ambaye anatengeneza jezi wamekaa chini, wameona hiyo ndio jezi ambayo itawaingizia income na wameiachia.
Okay.
Kwa hiyo wameachia kitu ambacho wanatarajia watapata pesa. Hawezi kuachia kitu ambacho wanajua kwamba kitawapiga. Kwa hiyo mimi mwisho wa siku nasubiri performance uwanjani. Au mambo ya jezi nadhani tuwaachie wao viongozi na mashabiki, kwa sababu ndo wanaipenda timu yao.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.